Hali ya ukoma nchini kwa sasa hivi inaridhisha sana. Tukizungumzia baada ya uhuru katika nchi yetu tulikuwa tuna ripoti cases zaidi ya 40,000. Kwa sasa hivi kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu tunazungumzia idadi ya cases 1,200. Kwa hiyo ni hali ambayo kama nilivyosema inaridhisha, na leo tumekutana katika mkutano wa wadau hapa wa ukoma nchini ili tuweze kupata taarifa ya matokeo ambayo kupitia consultant wa kimataifa wametusaidia kufanya review ambayo kwa muda mrefu ilikuwa haijafanyika hapa nchini. Kwa hiyo tunayo mikakati ambayo kama nchi tunataka kwenda kutokomeza, kueliminate ugonjwa huu wa ukoma nchini. Kwa mikoa tunazungumzia ni district, wilaya 13 tu ndo ambayo sasa hivi imebaki na ripoti ugonjwa huu wa ukoma. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani kwamba ugonjwa huu umebaki eneo dogo tu la nchi yetu ambayo tunaweza tukautokomeza. Lengo letu kubwa ni ifikapo mwaka 2030 tuwe tumetokomeza kabisa ugonjwa huu wa ukoma nchini. Lakini kutokana na hali ya sasa hivi na ugonjwa kwamba hauko sana, tuna uwezo kwa jitihada zetu kubwa tukifanya tukautokomeza ugonjwa huu hata kabla ya mwaka huo wa 2030 haujafika.